Naam, asante sana Hosea Cheo. Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera wamesikitishwa kwa kutokamilika kwa baadhi ya miradi ya maji ambayo baadhi yake haijaanza kutumika baada ya kukosekana kwa nishati ya kusukumia maji katika miradi hiyo. Madiwani hao wamesema katika mikataba ya makubaliano ya ujenzi wa miradi hiyo iliyofadhiliwa na Benki ya Dunia, kipengele cha nishati ya umeme ambayo ingeweza kusukuma maji hakikuwemo na hivyo kusababisha miradi hiyo kukwama kuanza kutumika. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Muleba mkoani Kagera, hoja mbalimbali zinajadiliwa, lakini suala la kuzorota kwa baadhi ya miradi ya maji inayofadhiliwa na Benki ya Dunia katika vijiji vitano vya Kiota, Izigo, Katoke, Kabale na Nshamba linachukua nafasi kubwa, huku baadhi ya madiwani wakitaka kujua kinachoendelea katika miradi hiyo. Madiwani hao wanasema kuwa katika mikataba iliyosainiwa na halmashauri, kipengele cha umeme ambao ungesaidia kusukuma maji kwenye matenki hakikuwemo, licha ya wakandarasi kusimika pampu ambazo hadi sasa zinaendelea kuchakaa zikiwa hazitumiki.
Mradi huu usifanye kazi. Kwenye mkataba hapakuwepo na chanzo cha nguvu ya nguvu ya umeme au jenereta. Sasa huwezi kusukuma maji ambayo yanatakiwa yatumie pampu. Pampu inahitaji jenereta au inahitaji umeme. Umeme umechukua zaidi ya miaka 8, kama kilomita moja na kilomita moja na mita 400.
Ya maji tunatazamaje? Tenki halina maji na pipe hazipitishi maji na hata DP hazitoi maji. Matazamio yanakuwa wapi? Yaani hicho ndio nachotaka. Tunachonganisha serikali na wananchi kwa ajili ya hii miradi.
Mkakati wa kutosha kuhusu umeme hata Magata Karutanga na mradi ule umekamilika kwa asilimia kubwa, lakini hakuna umeme.
Kufuatia hoja hizo, mhandisi wa maji wa halmashauri hiyo Boniface Luko anasema tatizo kubwa lililopo katika miradi ya maji ni kutobainika kwa chanzo sahihi cha nishati ya umeme ambacho kingesaidia kusukuma maji kupeleka kwa wananchi.
Shida kubwa iliyopo katika hii miradi ni umeme. Matumizi ya jenereta yanatutia mashaka kwa sababu ya shida ya uendeshaji wa miradi kwa wananchi. Sasa tulipewa ahadi nzuri tu na watu wa TANESCO kwamba watatufikishia umeme kwenye vyanzo vya maji kulingana na sera za serikali zinavyosema.
Mkuu wa wilaya ya Muleba mhandisi Richard Ruyango akaahidi kuingilia kati suala hilo na kusema sera ya serikali ni kupeleka umeme kwenye huduma za kijamii ikiwemo sehemu za vyanzo vya maji.
Mimi naomba nipate rekodi ya hii miradi leo. Kesho fanyike sababu ili kwa kesi ya umeme tujue, na watatupa majibu pia. Kama weakness itakuwa kwetu, hiyo ni bei, lakini kama weakness ya TANESCO haiwezekani.
Charles Mubea, TBC, Muleba, Kagera.
Naam, kutoka Muleba Kagera tunaelekea